Mamia ya vijana kaunti Isiolo wamepokea hamasisho kutoka kwa mamlaka ya NACADA kuhusiana na athari za matumizi ya mihadarati, ambao pia wamefungua ofisi katika kaunti hii ya Isiolo.
Mimi kwa majina naitwa Mohamed Kulumbo. Mimi ndo kiongozi katika ofisi ya Women Rep Isiolo County. Siku ya leo tunafurahi sana kuwa na NACADA hapa katika kaunti ya Isiolo kuja kutupatia mafunzo kuhusu utumizi mbaya wa dawa ya kulevya. Tunashukuru tumefaidika vilivyo na tumekuwa na watumizi wa hiyo dawa hapa na tunafurahi kushughulikiwa na NACADA kwa siku hii ya leo. Kuhusu hawa reformist, sisi kwa hakika madam anataka kushughulikia kuhakikisha hii utumizi wa dawa ya kulevya katika Isiolo imeshughulikiwa vilivyo. Ndio unakuta yuko na mpango kadhaa katika hii kaunti ya Isiolo kushughulikia hawa watu wa madawa ya kulevya, at least hata kama itawezekana tuwe na rehabilitation center kushughulikia hawa watu ambayo wanatumia hizi madawa ya kulevya. Si hapa peke yake, hii shida iko huko mashinani pia, sababu huko ndo transit ya hizi madawa, isipokuwa ni vile hii ndo mji mkubwa ambaye inaonekana inatumiwa kwa wingi, lakini hii shida huko pia iko. Mheshimiwa, kwa niaba ya serikali kuu na wananchi wa Isiolo wote, amesema atahakikisha atapambana na hiyo dawa, hiyo utumizi wa dawa kulevya kote katika kaunti ya Isiolo, si hapa peke yake. Nafikiri very soon tutaengage hawa na hawa NACADA, tutaenda na hawa mashinani kushughulikia.
So we acknowledge that there has been a challenge when it comes to enforcing and implementing the various laws, because laws regulating heroin, heroin is an illegal drug, marijuana is also an illegal drug, but we still find them being sold. So that has been a challenge. There has been laxity when it comes to enforcement of laws. And I think the government has taken initiative. For the longest time, NACADA didn't have an enforcement unit. We were doing awareness and advocacy, but currently we have a fully fledged enforcement and compliance unit with our own enforcement askaris, with our own DCI. And so we believe the fact that we have them, they will be able to enforce the laws as they should. So something has been done. And then the most prevalent drug in Isiolo County is marijuana, cannabis. Then we also have other emerging trends, and I think the youth highlighted them. We have Chavez, the Kuber, which is a form of tobacco, and we also have Kete, heroin. So we have a number of injecting drug users in the county. We haven't had a lot of awareness in this county, majorly because we have not had the technical officers on the ground. But now we have them in Isiolo County. So we believe that's one step towards addressing the issue of substance abuse in Isiolo County. Kwa wananchi wa Isiolo, ofisi ya NACADA itakuwa muhimu kwa kuhamasisha mambo ambayo yanahusiana na utumizi mbaya wa pombe na madawa za kulevya. So tutakuja kwa ground ambako tutaongea na watoto, tutaongea na wale wana youth, tutaenda kwa makanisa, tutaongea na wao, na pia tukijadiliana na wao wataweza kutupea ile information ambayo itatusaidia kuwasaidia katika kijiji. Kuna hili jambo la methadone ambayo vijana wa Isiolo wamekuwa wakiitisha na wakiomba tupate, na tunataka kuconfirm kwamba kama NACADA tumepatana na various partners, tumeongea na NASCOP and other private partners kuhusu hili swala la methadone, na wanatuambia kwamba methadone ni it's an expensive venture kukuwa na methadone center, and so currently wanafanya survey ndio waweze kujua wale vijana ambao wanahitaji hiyo usaidizi ya methadone ndio tupate center Isiolo. So hilo ni jambo mzuri kwamba wakimaliza ile survey ya vijana ambao wako Wanatumia methadone especially through kujidunga, wanaitwa injecting drug users, tunaweza pata hiyo center ya methadone ndio iweze kuwasaidia kupunguza yale madhara yanayoletwa na heroin. Asante.
Naitwa Patrick Muniaru, mimi ni youth representative kutoka Bulapesa Ward. Leo tumekuja kwa warsha hii kwa mwaliko wa NACADA na pia wakiwa wameshirikiana na ofisi ya Women Rep wetu Mumina Golo Bonaya, na tunashukuru sana kwa sababu ya yale mafunzo ambayo tumefunzwa kuhusiana na mihadarati. Langu ni kuwashukuru kwa sababu ya kukumbuka Isiolo County, kwa sababu Isiolo vijana wengi wamepotelea kwa mihadarati, na sio vijana tu peke yake, mpaka kuna wazazi wetu pia ambao pia wamepotelea kwa mihadarati. Wito ambao ningekuwa nao ni kwamba sisi zote kama jamii tuweze kukuja pamoja, tushirikiane pamoja na serikali yetu, serikali ya kaunti na serikali kuu, tuweze kufanya kazi kwa pamoja ili tuweze kuona ya kwamba tumeokoa vijana wetu. Isiolo imekuwa ni hotspot ya mihadarati, kila aina ya mihadarati iko Isiolo, especially in Bulapesa Ward, na tungeomba kama kutakuwa na nafasi nyingine, warsha kama hizi ziletwe pale hivyo kwa ground mahali vijana wameathirika, ili vijana wetu waweze kupata mafunzo. Na pia ni wito wangu kwa Deputy President ambaye alianzisha vita dhidi ya mihadarati akuje Isiolo. Isiolo mihadarati imekuwa ni kama donda sugu, so si tunaomba ofisi ya Deputy President iangazie Isiolo kwa sababu vijana wengi tunaendelea kupoteza vijana.
Naitwa Rashid Mohamed, Vice Chairman Jeshi ya Land, anawakilisha Youth Town CBD. So sisi tunasema ofisi ya NACADA ni mzuri, ijihusishe na vijana wale waliathiriwa, wale walikuwa affected na hizi drugs, wajue ni kina nani wanauzia na wajue ni kina nani wamekuwa affected na wajue watawasaidia aje. As kwanza rehab ni expensive sana. Isiolo sisi mkono zetu ni ndogo, hatuna hizo haso. Watoto wamejituma kwa vitu haziwezi, ndio wamekuwa wazimu. Ukijaribu kuwapeleka drug nini rehabilitation center ni 1 million and above. So hata serikali tunaomba by nini Office of the Vice President iingilie hii mambo na rehabilitation Isiolo, tuone venye wataweza saidia. Pande nyingine tunashukuru ofisi ya Women Rep wamechangia wasaidia watu wetu wa Isiolo. County pia ishikane mkono, kila ofisi ma CEOs pia wale wamewekwa huko kwa ofisi za mambo na youth wajaribu kuona ni design gani wanaweza fanya vijana wachangamshwe, wafunzi wapewe na yani mashindano zikuwe tournament, vijana wakuwe busy, wajaribu kujituma kwa maground, waangalie maball instead wakaa idle na town na kula mogoka, kula kete na kuvuta bangi.
Kwa majina naitwa Douglas Mutuma, mimi ni Vice Chairman wa jamii ya Imenti. Nashukuru sana leo kwa hii warsha ambayo tumekuwa naye ambayo ilikuwa imeandaliwa na NACADA na ofisi ya Women Rep wetu Madam Mumina. Tunashukuru mheshimiwa sana kwa kuwa ile siku tulikuwa Isiolo Girls na Deputy President aliomba hii ofisi ya NACADA ije hapa Isiolo, na leo tumeshuhudia kwamba wamefanya warsha ya kwanza hapa Isiolo ya kuhamasisha vijana kuhusu mihadarati. Tunashukuru sana kwa kuwa hii limekuwa donda sugu hapa Isiolo, lakini tumeona sasa ofisi ya NACADA imefika hapa. Tunataka kushukuru pia serikali ya county government kwa sababu pia tumeona wamepitisha ile Alcohol Act kwa county assembly, na sasa ni wakati tunaomba county government waweze ku come up na board ambayo itafanya kazi na NACADA na zile idara zingine, na tuone hawa vijana wetu kama ni wale wanaenda rehab wakitoka. Tumeona pia county government wamelainisha laini ya cooperatives, tuone wale vijana wakijipanga katika vikundi na kusaidiwa na cooperative department kwa county government waweze kujimudu. Kwa hivyo tunashukuru na tunashukuru Madam Mumina sana kwa sababu tumeona juzi amekuwa kila area ya masomo. Tumemwona kwa wasichana wetu juzi akiwapatia sanitary towels. Tumeona leo amekuja kushikilia vijana wasianguke, ndio miaka ijayo wale vijana wawe wamesimama na wanajifanyia kazi. Kwa hivyo tunashukuru na tunakaribisha ofisi ya NACADA hapa Isiolo.
na tutashirikiana na wao kama jamii ya Isiolo.
Naitwa Yusuf Jilo, mimi ndio chairman wa Reformist Isiolo. Lakini sasa sisi tukiwa tunajaribu kutafuta njia ya kusaidia wenzetu ambao wamebaki ndani ya hii vitu, ni kama iko corruption hapo ndani, hatuelewi kitu inaendaga aje. Mimi saa hii ni kutoka 2020 napigana na hii kitu, kutoka 2020 mpaka leo 2024 hakuna cooperation yoyote mimi napata, hakuna media inijui. Nashukuru Radio Angavu kwa kunisaidia na hizi maredio wengine Kamachu TV, Kulex TV, imenifikisha mahali nimejikomboa. Kwa saa hii ile msaada yani tunapataga sometimes, sisi tunapataga kamsaada kidogo tu kwa national government ambaye ni Geoffrey Omonding, lakini watu wengine wote hatuwaoni. Lakini vijana wangeshikwa mkono, hakuna mtu anataka kukaa kwa hii maisha mbaya. Kushirikiana na NACADA kupigana na hii mambo na tuokoe mandugu zetu.